Karibu kwenye makala za Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Makala hizi zinahusu afya, saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja na sanaa. Siku ya leo tunajifunza somo la saikolojia katika eneo ambalo ni la mahusiano. Ni somo la sayansi ya kitabia, lakini katika eneo ambalo ni la mahusiano. Na siku ya leo tunajifunza lugha tano za upendo wa kindoa, upendo wa mahusiano ya kimapenzi. Lugha za upendo wa mahusiano ya kimapenzi. Ziko lugha tano. Karibu. Kwa mujibu wa mtaalamu wa mahusiano ambaye ni maarufu kwa sasa duniani, mtaalamu huyu ambaye ni Marekani anaitwa Bwana Gary Chapman. Mwanzo tulikuwa na njia nyingi za kutafsiri upendo ambazo yeye aliweza kufanya tafiti na kuziweka katika makundi matano ambayo mwanzo yalikuwa takriban makundi 9, lakini yeye aliweza kufanya utafiti ambao mpaka sasa kwa wanasayansi wa mahusiano, wanasayansi wa tabia ya binadamu wamekubaliana nao kwamba utafiti huu una ukweli mkubwa ndani yake, kwamba ziko lugha tano za kimapenzi. Hizi ni lugha kwa ajili ya wenzi ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, kati ya mke na mume, mtu na mchumba, mtu na mpenzi wake. Usipojua lugha ambayo mwenzako anaongea, maana yake hamwezi kuelewana. Chukulia mfano, wewe ukiongea Kiswahili, mwenzako akaongea Kichina, halafu mko ndani ya nyumba moja, maana yake hamwezi kuelewana. Watu wengi walio katika mahusiano wamekuwa wakifanya mambo ambayo wanahisi wao kwamba yatatafsirika kuwa ni upendo, lakini matokeo yake wanaona wenzi wao hawatafsiri hivyo wanavyotaka wao. Matokeo yake mtu anasema nimefanya kila kitu lakini huyu mtu hapendeki. Nimemletea zawadi, nimemwambia hiki, nimefanya hiki, lakini huyu mtu hapendeki. Haoni kama mimi nampenda. Namuonyesha kila kitu lakini haoni kama mimi nampenda. Tatizo ni moja tu, lugha. Wewe unaongea Kiswahili, mwenzako anaongea Kichina. Wewe unaongea Kisukuma, mwenzako anaongea Kizaramo. Hamwezi kuelewana. Kwa hiyo utakapomwambia kwa Kichina na kumuonyesha kwa Kichina kuwa unampenda sana, wakati yeye anaelewa Kiswahili, matokeo yake ana hatafsiri kama upendo. Mnashindwa kuelewana. Na mkishindwa kuelewana, hata kama mna muda mrefu kwenye mahusiano, mahusiano yanakuwa yakienda yanazorota siku hadi siku. Ndio maana mahusiano mengi yanaanza kwa moto, halafu baadaye yanakwenda yanazorota siku hadi siku. Hatimaye inafika hatua mtu anasema sioni haja ya kuendelea na mahusiano haya ya kimapenzi, bora tuachane. Ni kwa sababu kila siku inayoitwa leo wanaongea lugha tofauti. Matokeo yake ni kwamba mahusiano badala ya kujengwa kila siku yanakwenda yakibomoka. Lugha hizi za kimahusiano ziko lugha tano. Sasa lugha hizi za kimahusiano ziko lugha zipatazo tano kwa mujibu wa Bwana Chapman, Gary Chapman. Anasema katika lugha hizi nitazitaja. Ya kwanza ni maneno ya mahaba. Maneno ya mahaba nitazitaja zote alafu tuanze kuchambua moja moja. Ya pili ni muda wa kuwa pamoja, ambao maneno ya mahaba yeye kwa lugha ya Kiingereza amesema word of affirmation. Word of affirmation. Muda wa kuwa pamoja akasema quality time. Halafu lugha ya tatu ni zawadi, ambayo kwa lugha ya Kiingereza ni gift. Lugha ya nne ni matendo ya huduma, ambayo kwa lugha ya Kiingereza ni act of service. Acts of service. Lugha ya tano ni mguso wa mwili, ambao yeye amesema physical touch. Sasa tukianza lugha moja baada ya nyingine. Kila mwenzi anapaswa kujua lugha ya mwenzi wake. Kwanza anapaswa kujua lugha yake yeye, alafu ajue lugha ya mwenzi wake. Tutaanza kuchambua moja baada ya nyingine.
Maneno ya mahaba, words of affirmation. Kuna ambao wao wanatafsiri upendo pale unapoambia maneno ya kuvutia, unapomuita majina mazuri, unapomwambia kwa mdomo wako kwamba unampenda, unamjali, unamwambia maneno yanayofaa, unambembeleza, ndio wanasema unampetipeti. Wasa kwa lugha, ukimwambia maneno matamu mazuri yanayofurahisha masikio yake, anayopenda kuyasikia, yeye ndio anatafsiri upendo. Mtu wa namna hii, hata ukimletea zawadi nyingi namna gani, kama hutamki kwa mdomo wako, haelewi. Mtu wa namna hii, hata ukifanya huduma nyingi namna gani, ukaamka asubuhi ukaosha vyombo, ukaamka asubuhi ukamwekea maji ya kuoga bafuni, lakini usipoongea hakuelewi. Hatafsiri hayo matendo kama upendo. Kwa yeye ile atafsiri pamoja na zawadi, pamoja na nini, lakini ukimwambia maneno matamu mara kwa mara, yeye anaona huo ndio upendo, ndio tafsiri yake ya kupendwa. Kuna mwingine yeye anatafsiri upendo kwa muda wa kuwa pamoja, quality time. Muda wa kuwa pamoja sina maana kwamba mmekaa tu pamoja. Anahitaji uwepo wako. Maana yake ni kwamba kama uko nyumbani, simu uweke pembeni, TV uweke pembeni. Sio umekaa naye mnaangalia TV wote, hamsemeshani, ukafikiri kwamba hiyo ni muda wa kuwa naye. Hapana. Kuna mwingine ambaye anahitaji hata kama una shughuli nyingi upate muda wa kukaa naye, kuongea naye, kula naye pamoja, kuhakikisha wakati huo fikra zako ziko kwake. Umtazame machoni, akutazame machoni, umwambie jambo ukimtazama. Yani yeye hata kama hujaleta zawadi, hata kama kila siku utaenda na kurudi bila chochote mkononi, lakini ukifika anajua kuna saa moja au takribani saa mbili za kukaa naye. Unazima, yani muda huo kama ni simu au sio uko naye chumba kimoja au mmekaa sofa moja alafu wewe uko busy na simu au uko busy na TV. Hapana, hiyo sio kuwa pamoja. Kuwa pamoja, huyu mtu anahitaji uwepo wako. Kuna ambaye anatafsiri uwepo wako kama ndio kupendwa. Yani unapompa uwepo wako, unaongea naye, unamtazama machoni, unamuonesha kwamba upo naye, unamsikiliza, anakusimulia stori zake, unamsimulia stori mkiwa pamoja. Yani muda huo anajua, yani simu huna muda, TV huna muda, yeye na wewe ndiye anatafsiri kwamba amependwa. Sasa mtu wa namna hii, hata kama kila siku utakuja na zawadi, umetoka kazini umechoka, umebeba zawadi ukaacha pale, halafu ukaenda ukalala, kesho ukaamka kazini, kesho kutwa ukaja na gari, ukampa ufunguo wa gari, ukaenda kazini, hupati muda wa kukaa naye, huna muda naye, hawezi kuona kama unampenda. Hatafsiri upendo. Yeye lugha yake ya upendo ni muda wa kukaa naye, quality time. Upate muda wa kuongea naye, aone uwepo wako. Hahitaji fedha yako, anahitaji uwepo wako. Ndio anautafsiri. Na uwepo sio mwili wako, akili yako na mwili viwe pamoja. Yani concentration yako, kwa maana ya umakini wako uwe kwake. Yeye ndiye anatafsiri upendo. Kuna mwingine ambaye yeye lugha yake ya upendo ni zawadi. Wewe hata kama unakuja nyumbani huna muda naye, humwambii chochote, ukija na zawadi umemaliza. Hawa ndio wale ambao anakosewa au anapigwa alafu analetewa kitenge, hata haambiwi chochote, kesi imeisha. Yeye anatafsiri upendo kama zawadi. Kwa yeye ukija na zawadi, hata kama ulimkosea, kesi imeisha. Hamna muda, au hutakuwa na muda hata wa kukaa kuliongea, hilo limeisha. Kuna ambao wanatafsiri hivyo. Yeye hata kama unamwambia maneno matamu namna gani, kila siku unamwambia, halafu unapata muda hata wa masaa mawili unakaa naye, unapiga naye story sana, lakini kila siku hakuna zawadi. Yeye anajua umpendi, anajua wewe ni waporojo tu. Kwa unaweza kuwa unakaa naye, unamwambia maneno matamu ukiamini kwamba ataamini unampenda. Mwenzako wala hana habari, kwa sababu lugha yake yeye anaongea lugha ya zawadi. Lugha yake ya kimapenzi ni zawadi. Ukipeleka zawadi, yeye anatafsiri upendo moja kwa moja hata usipoongea. Kuna mwingine ambaye lugha yake ya upendo ni matendo ya huduma, acts of service, matendo ya huduma. Kivipi? Yaani uamke asubuhi, umsaidie kufagia, umsaidie kudeki, umsaidie kuosha vyombo pengine, ama ndugu zake wanakuja kwako wana shida, uwasaidie. Unapomsaidia kufua ukiwepo weekend, yeye ndo anatafsiri upendo, ndo anajua yani unampenda. Hata kama zawadi hazipo, hata kama umwambii maneno matamu, we amka asubuhi, fagia nyumba, au msaidie kudeki, au msaidie kufua. Yani yeye hapo anajua yani ndo nimependwa. Kupendwa ndo huku sasa.
Nasaidiwa kazi mwenzenu, mimi nakwambia ananisaidia kufua, ananisaidia kudeki. Anaona yani huo ndio upendo. Habari ya zawadi, nani kaletewa zawadi, sijui umekuja umekuja nayo, hujaja nayo, miaka nenda rudi, hujawahi kumnunulia kitu cha zawadi. Hana shida na surprise zako. Yeye unapofanya matendo ya huduma, umepeleka watoto shuleni, umeogesha watoto pengine, umemsaidia, yani hizo kazi ndogo ndogo, yani kwake yeye ndo anatafsiri upendo kwa asilimia zote. Kwa huyu mtu ukiwa unamletea zawadi ukifikiri atatafsiri upendo, utashangaa ndo huyu mtu ambaye unamnunulia gari halafu bado anakuja kutembea na dereva wako. Unakuta yeye umeleta zawadi umeweka ndani, halafu yeye lugha yake ya kimapenzi sio zawadi. Lugha yake ya kimapenzi ni uwepo au pengine ni maneno ya kimahaba. Hasa kwa sababu dereva muda wote yupo naye, anamsikiliza, anaongea naye, anahisi dereva anampenda kuliko wewe uliyenunua gari. Wakati huo umenunua gari umeweka na dereva unamlipa wewe, lakini yeye haoni. Lugha yake ya upendo sio zawadi, lugha yake ya upendo ni uwepo wako. Anataka muda wa kuongea na wewe. Au lugha yake ya upendo ni maneno matamu, anataka maneno matamu na wewe huna muda wa kumpa hayo maneno. Matokeo yake anaona humpendi, hatafsiri. Kwa hiyo unafikiri, unasema mwanamke nimpendeje? Nimemnunulia mpaka gari, nimemnunulia nyumba, lakini bado anatembea na dereva wangu. Sio lugha yake ya upendo. Unaongea Kiswahili, mwenzako anaongea Kichina, mwezi kuelewana. Kuna mwingine ambaye lugha yake ya mapenzi, lugha ya tano hii, ni mguso wa mwili, physical touch. Physical touch haina maana ya ngono, hapana. Kuna mwingine ambaye ili atafsiri upendo, akikumbatiwa, akipigwa busu, yeye huo ndio upendo. Akishikwa, ukiongozana naye barabarani umemshika mkono, mnaongozana barabarani umemshika mkono, umemkumbatia, umembusu, yani yeye hapo ndio anatafsiri upendo kabisa. Ukileta zawadi, ukimwambia maneno matamu, usipombusu, usipomkumbatia, usipomshika mkono wake, hajisikii. Yani haelewi, anaona kawaida. Sasa kwa namna hii unaweza ukafanya vingi ukafikiri kwamba vinatafsirika kuwa mapenzi kwake, kumbe yeye shida yake anataka akumbatiwe au apigwe busu, ashikwe mkono, afanyiwe massage, umchue mwili wake, pengine achuliwe miguu, achuliwe mgongo. Yani hapo ndo yeye anatafsiri upendo kabisa. Kwa hiyo usipojua lugha ya mwenzi wako itakuwa ni ngumu kujaza tenki upendo. Kwa nini? Mahusiano ya kimapenzi ni sawasawa na gari. Ili gari liendelee kutembea linahitaji mafuta. Ili liende safari ndefu lazima mafuta yawe full tanki. Na upendo ni hivyo hivyo. Uhusiano unahitaji mafuta. Mafuta ili yasafiri kwenda mbali yanahitaji mafuta ambayo ni upendo. Ili upendo ujae, mnatakiwa kuongea lugha. Sio lazima kuongea lugha moja. Yani wewe uongee lugha ya mwenzi wako na mwenzi wako aongee lugha yako ya kimapenzi. Kama wewe lugha yako ya kimapenzi ni zawadi, mwenzi wako akuletee zawadi. Wakati yeye lugha yake ya mapenzi ni maneno matamu, anapokuletea zawadi unamwambia maneno matamu, manake mna mechi. Wewe ukimwambia maneno matamu, yeye akakuletea zawadi, yeye anaongea lugha yako na wewe unaongea lugha yake. Kuna watu ambao wanaongea lugha zaidi ya moja. Yaani unakuta mtu anaongea lugha tatu, yaani katika hizi lugha tano yeye anaongea lugha tatu. Anapenda maneno matamu, anapenda zawadi, anapenda kuguswa mwili wake, lakini katika lugha tatu au mbili anaweza kuwa anaziongea vizuri zote ndio, lakini iko lugha ambayo imetawala. Kwa hiyo jifunze kwanza kujua lugha gani iliyotawala. Na utajifunzaje? Muulize mwenzi wako, muulize, mfanyie vitu tofauti, mwambie maneno matamu, halafu muulize anajisikiaje. Siku nyingine mletee zawadi, muulize anajisikiaje, mwambie awe muwazi kwako, mwambie unatafuta kujua lugha yake ya kimahusiano, lugha yake ya kimapenzi ni ipi. Ukiijua lugha yake ni rahisi. Na ili ujifunze lugha ya mwenzio, cha kwanza unapaswa kujifahamu wewe kwanza lugha yako, ili umsaidie mwenzi wako kujua lugha yako pia. Unajifahamuje? Moja, angalia utotoni, wazazi wako walikupaje upendo, ama walikufanyia nini ukatafsiri ni upendo? Walipokuwa wanakuletea zawadi ya magari na pipi, ndio ulikuwa unaona baba anakupenda au mama anakupenda? Walipokuwa wakikubeba, wakikukumbatia, wakikubembeleza na majina mazuri, ndio ulikuwa unajisikia unapendwa? Kipi ambacho walikuwa wakikufanyia unahisi kupendwa zaidi? Kinaweza kikaleta picha au kikatoa tafsiri kwenye lugha ya upendo ya utu uzima. Lakini kingine ni kitu gani ambacho unaenda kufanya au unapenda kufanya kwa mara ya kwanza unapoanzisha mahusiano na mtu? Unapenda kufanya nini? Au unaonesha kitu gani? Yaani unamuonyeshaje mwingine kuwa unampenda? Yaani ile unapoanzisha mahusiano na mtu, ili atambue kuwa unampenda, huwa unafanya nini?
Hicho unachofanya sio bahati mbaya, kina tafsiri kubwa kwenye lugha yako ya mahusiano. Pengine ukianzisha mahusiano na mtu, kitu cha kwanza unampelekea zawadi, au kitu cha kwanza unamwambia maneno matamu, au kitu cha kwanza unamwambia nini. Hicho ambacho mnapoanza mahusiano na mtu, ambacho cha kwanza unampelekea ili kumuonesha kuwa unampenda, kinatoa picha ya lugha yako, kwa sababu mara nyingi huwezi kuongea lugha yake kwa sababu huijui, isipokuwa utaongea kwa lugha yako kwenda kwake. Kwa hiyo ukiona kitu ambacho unakifanya kumuonyesha mwenzi wako kwa mara ya kwanza kuwa unampenda, kinatoa tafsiri ya lugha yako ya mahusiano ni ipi. Lakini kingine, usihangaike pia, muulize mwenzi wako moja kwa moja jinsi gani unaweza kujaza tenki la upendo ili muende safari ndefu. Unapojaza tenki la upendo, safari inakuwa ndefu zaidi. Hivyo ili muweze kudumu, jifunze kuongea lugha ya upendo ya mwenzi wako, lakini pia ifahamu lugha yako ili umrahisishie yeye kuifahamu pia. Na kila mmoja ajitahidi kuongea lugha ya mwenzi wake, sio lugha ya kabila, lugha tano za upendo ambazo anawezekana mwenzako akawa anaongea tatu au mbili au moja, lakini mara nyingi hata akiongea tatu, nne, tano, kuna moja ambayo atakuwa anaiongea kwa ukubwa zaidi, ambazo nimesema lugha zenyewe ni moja, maneno ya mahaba; mbili, muda wa kuwa pamoja naye; tatu, zawadi; nne, matendo ya huduma; tano, mguso wa mwili. Ni lugha ipi ambayo mwenzi wako anaongea zaidi na ni lugha ipi ambayo wewe unaongea zaidi? Kwa kazi ya kwanza ni kujitambua wewe, halafu kazi ya pili umtambue mwenzi wako. Halafu mkishafahamu, kila mmoja ajitahidi kuongea lugha ya mwenzi wake. Hii itasaidia kuchochea hisia kati yenu, hisia chanya kati yenu, na hii itaongeza upendo kati yenu. Maana yake itajaza tenki lenu la upendo, na tenki lenu likijaa, safari yenu inakuwa ndefu kwa sababu mafuta yapo. Asante sana kwa siku ya leo. Tunakomea hapa katika somo hili la saikolojia ya mahusiano juu ya lugha tano za kimapenzi. Ukihitaji mafundisho zaidi ya mahusiano, mafundisho ya afya, mafundisho ya saikolojia, ya uchumi, mafundisho ya sanaa, unanipata kwenye mitandao yote ya kijamii kwa maana ya Instagram, Twitter, Facebook, YouTube. Unanipata kwa jina moja tu, Nyagabona Academician. Narudia tena, usikosee, Nyagabona Academician. Na ukihitaji mafundisho zaidi, tafadhali subscribe YouTube channel yangu kwa jina hilo hilo la Nyagabona Academician. Ukisha subscribe pale, utapata mafundisho mengi sana yako pale, sikiliza, itakusaidia, ya uchumi, ya afya, saikolojia, sanaa, vyote vinapatikana hapo. Yako mafundisho mengi mengi kwa ajili yako. Unaweza kuwa na swali lolote ukaniuliza mimi kwa simu nambari 0752 91 53 78. Asante sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Mahusiano mema.